UDAKU wa siku. UDAKU wa siku.
Francis Atwoli.
Papa.
Papa.
Yes.
Si angazii mzee Francis Atwoli kwa sababu ya siasa. Namwangazia Francis Atwoli kwa sababu ya hulka zake kama mzee ambaye anaonyesha tendencies kama zile za yule mzee kutoka kule South Nyanza. Alikuwa anaitwa nani?
Akuku Danger.
Akuku Danger. Mzee Francis Atwoli ameshakatia mtangazaji mmoja mrembo mashuhuri mdogo sana, rika ya granddaughter yake, akamuoa.
Wamemuoa.
Amemuoa mpaka anajiita Mary Kilobi Atwoli.
Yes.
Sasa hivi majuzi alipoenda katika KTN, alikwenda kwenye interview pale, alikuwa anahojiwa na Sophia Wanuna, na wakiwa pale katika interview ana discuss mambo za wafanyakazi na nini na Sophia Wanuna. Mzee Francis Atwoli, nitamquote, akaambia Sophia Wanuna, "I listen to you, Sophia. I'm a fan of KTN. I'm your fan in particular.
Hey.
You as Sophia. Let me tell you. Listen, I listen to you carefully."
Hey! Ah.
Ati I listen to you carefully.
No, msee anaenda vibaya, Luchivya.
Hapo sasa after kumaliza hiyo interview, nakwambia udaku ukaanza kuenea kwenye mitandao. Watu wanaambia Sophia, jichunge na huyu mzee, usipochunga utajiita Sophia Wanuna Atwoli.
Atwoli. But Luchivya, let me tell you something.
Yes.
Mtu ambaye anafaa kujichunga ni Francis Atwoli.
Ndio. Yes.
Unajua kawaida ukiwa na kamsichana kadogo unafaa kuonekana tena unarudi kama kuwa kijana hivi.
Ndio. Yes.
Unarudi kuwa kijana mdogo.
Hey.
But Atwoli yako na mwanamke mdogo lakini ndiye ndio sasa amezeeka kadhoofika zaidi. Because a woman, a younger woman, msichana mdogo kanafaa, yani Luchivya kakikusika mpaka una feel we tena umerudi umekuwa kijana.
Yes. Hey. Kijana. Yes. Mzee ameachilia tumbo.
Lakini mzee amnaisa, mzee anadhoofika, magoti hakuna, hakuna kitu yoyote. Mzee unaenda pabaya, wasichana wadogo watakumaliza.
Sasa Kenyans wako worried. Wamewarn Sophia Wanuna. Huyu mzee utacheza anaanza kukubembeleza namna hiyo. Hivyo hivyo ndiye alibembeleza huyu Mary Kilobi wakati alikuwa kwenye stesheni moja ya TV kule Uganda. Akimwambia hivyo hivyo, "I'm your fan in particular. You are your fan number one fan in particular." Sasa watu wameambia Sophia Wanuna, jichunge, utajipata kama fourth wife wa mzee Francis Atwoli.
Mimi nikakuwa bibi ya Atwoli.
Yes.
No watching news in my house. No.